Leo ikiwa ni Juni 2 mwaka 2021, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Leonard Mubali. Katika Amka na BBC asubuhi, zaidi ya watu 500,000 nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawapati maji safi ikiwa ni madhara ya volkano iliyolipuka katika mlima Nyiragongo. Mradi wa mahakama zinazotembea nchini Tanzania huenda ukapunguza mrundikano wa kesi.
Isingekuwepo mahakama hii, yawezekana mpaka sasa hivi haki yangu ningekuwa sijaipata.
Tunaweza tukamsikiliza hata kesho yake tu, tukamfungulia leo na kesho yake tukamsikiliza kama ni siku ya gari kwa maeneo yale ambayo yeye anaishi. Huduma wanaipata kwa ukaribu zaidi.
Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda anatarajiwa kutoa kanuni mpya za kudhibiti virusi vya COVID-19 corona. Katika waridi wa BBC leo utamsikia Esther Kabeni ambaye misukosuko ya ujane na kuporwa mali za familia vilimsababisha msongo wa mawazo hadi akawa kama kichaa.
Wakati nilipatwa na ile depression, ilinipiga ni kama ugonjwa wenye uliniaffect mpaka kwa akili yangu. So ikabidi sasa nikienda haja kubwa na kula ile haja kubwa yangu.
Naam, na kwanza ni habari za dunia na Fatma Abdallah.
Shukran Mubali. Marekani inapanga kusitisha mpango wa maendeleo ya mafuta na gesi katika hifadhi kubwa ya kitaifa ya wanyamapori huko Alsaka, jambo linalositisha kwa muda hatua iliyoanzishwa na rais wa zamani Donald Trump ya kupanua maendeleo ya mafuta katika eneo hilo. Msemaji wa masuala ya hali ya hewa wa Rais Biden, Gina McCarthy, amesema kuwa idara ya mambo ya ndani imetoa taarifa kwa kampuni za nishati nchini humo kuhusu usitishwaji wa mpango huo huku ukaguzi wa mazingira ukiendelea. Hata hivyo, wakati wa kampeni ya uchaguzi wa Rais Joe Biden aliahidi kulilinda eneo hilo la Alsaka na huenda hatua hiyo ni njia mojawapo ya kutimiza ahadi yake kwa watu wa Marekani. Mali imesimamishwa kutoka Umoja wa Afrika kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika wiki iliyopita, hayo yakiwa ni mapinduzi ya pili ndani ya miezi 9. Katika taarifa yake, shirika hilo limetaka kurudishwa kwa serikali ya kiraia, huku likiongeza kwa halitasita kuweka vikwazo ikiwa wanajeshi wa taifa hilo hawatarudi kambini. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Shirika hili kwa upande mwingine pia limemtaka rais wa mpito Bando na waziri mkuu Moctar Ouane kuacha kuzuiliwa nyumbani. Siku ya Jumatatu, viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS walisitisha wanachama wa Mali wakitaka serikali ya kijeshi kuzingatia kipindi cha mpito cha miezi 18 kuelekea uchaguzi wa rais mwezi Februari mwakani. Hata hivyo, Kanali Assimi Goita ambaye aliongoza mapinduzi aliteuliwa kuwa rais wa mpito na mahakama ya kikatiba siku 4 zilizopita.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yupo Costa Rica kwa lengo la kukutana na mawaziri wa mambo ya nje 8 ili kujadili swala la wahamiaji haramu. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari kati yake na rais wa Costa Rica Carlos Alvarado, Bwana Blinken amesema Marekani itatoa kiasi cha dola bilioni 4 kusaidia kukabiliana na chanzo cha ongezeko la wahamiaji. Hata hivyo, wanachama wa Republican wameikosoa hatua hiyo huku wakidai sera ya wahamiaji iliyolegezwa na Bwana Biden ndicho chanzo cha wahamiaji kuongezeka nchini humo. Na shirika moja lisilo la kiserikali linalotoa misaada ya kibinadamu limesema wahamiaji 23 wamezama na kufa maji nchini Tunisia wakati wakijaribu kukatisha bahari ya Mediterranean kutoka Libya kwenda nchini Italia. Shirika la misaada la Tunisia Red Crescent limeliambia shirika la habari la Reuters kwamba wengine 70 kutoka katika boti nyingine iliyokuwa imejaza watu wameokolewa. Hata hivyo, kumekuwa na mfululizo wa watu kuzama maji wakati wakifanya majaribio hayo hatari ya kwenda Ulaya kutoka Afrika kupitia bahari ya Mediterranean. Hii ni BBC.
Naam, habari za dunia zimesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Tanzania tutegee sikio kupitia Radio 1 na Radio 5. Nchini Uganda ni Nile FM, wakati nchini Kenya tutegee sikio kupitia Star FM. Upo nami Leonard Mubali. Zaidi ya watu 500,000 nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawapati maji safi ya kunywa na kupikia tangu kutokea kwa mlipuko wa volkano katika mlima Nyiragongo. Shirika la misaada la madaktari wasio na mipaka la MSF limeonya kuwa zaidi ya watu nusu milioni wanahitaji misaada ya haraka ya kibinadamu nchini humo ili kuwalinda na hatari ya magonjwa ya mlipuko. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Mamia ya wakazi wa maeneo yaliyoathirika zaidi na milipuko ya volcano ya Mei 22 nchini Kongo hawajarejea katika makazi yao tokea kutokea mlipuko huo. Milipuko hiyo ya volcano imeharibu vibaya vyanzo vingi vya maji safi yakiwemo mabwawa na mabomba ya maji, hivyo kufanya zaidi ya watu nusu milioni kukosa maji safi ya kunywa na kupikia. Taarifa zinaeleza kuwa ugonjwa wa kipindupindu umeanza kuenea kwa kasi katika mji wa mashariki ya Goma, hali inayotishia sana afya za wananchi ambao bado hawajatulia toka katika janga la mlipuko wa volcano. Kwa mujibu wa makadirio ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, watu 350,000 wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu, kwani watu 450,000 wameukimbia mji wa Goma na 120,000 miongoni mwao wamewasili kwenye mji wa Sake katika jimbo la Kivu Kaskazini. Kiongozi wa shirika la misaada la madaktari wasio na mipaka MSF, Magali Roudaut, amesema kuwa kunahitajika misaada ya haraka kutoka mashirika mengine ya kusaidia binadamu ili kuwaokoa wananchi wa Goma, Sake na Kivu ili kuondokana na ukosefu wa makazi na maji safi na salama. Shirika la misaada la MSF limesema timu yake ya misaada imetoa huduma ya matibabu katika maeneo ya karibu na mji wa karibu wa Sake, ambapo kati ya watu 100,000 na 180,000 wanakusanyika katika makanisa, shule, misikiti na mitaani kupata huduma muhimu. Mlima Nyiragongo ambao upo kilomita 10 kutoka mjini Goma ulilipuka na kusambaza lava siku 10 zilizopita na kuua watu 32 kwa mujibu wa taarifa ya Umoja wa Mataifa. UNHCR inasema zaidi ya watu 8,000 ambao walikuwa wamevuka mpaka kuingia nchi jirani ya Rwanda wameanza kurejea nchini Kongo.
Shukran Esther Lwambano. Kwingineko, je, umewahi kusikia mahakama inayotembea? Nchini Tanzania sio jambo la kustaajabisha kesi kuchukua hata zaidi ya mwaka mmoja hadi kutolewa hukumu, lakini kwa kuanzishwa mahakama zinazotembea inategemewa changamoto hii huenda ikapungua na kupunguza mashauri mengi yaliyorundikana mahakamani. Magari hayo yanatumika kama mahakama zinazotembea, yanatarajiwa kutoa huduma za kimahakama katika maeneo ya vijijini ambako hakuna huduma za kimahakama. Mradi huu umefadhiliwa na mahakama zinazotembea ambapo imefadhiliwa na Benki ya Dunia kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 65. Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja amefuatilia kwa kina uwepo wa mahakama hizo na ifuatayo ni taarifa yake.
Kwa hiyo akawa lazima ili afunge ndoa lazima avunje ndoa ya mimi kwanza ndo afunge ndoa ya yule mwanamke.
Janet Jackson alisubiri zaidi ya miaka 2 kusikilizwa kesi yake ya talaka. Kwa sasa anashukuru mahakama hizi zinazotembea.
Hizi zimekuja kuturahisishia. Isingekuwepo mahakama hii, yawezekana mpaka sasa hivi haki yangu ningekuwa sijaipata.
Mahakama zinazotembea ni gari lenye vyumba na vifaa vyote muhimu ambavyo vinatumika katika mahakama kama vile kamera, vipaza sauti na mashine maalum kwa ajili ya kuwasaidia walemavu kuingia ndani ya gari. Kutoka kijiji kimoja kwenda kingine, mahakama hii ipo njiani kwenda kutoa haki. Kesi zinazofunguliwa hapa hazichukui zaidi ya mwezi mmoja kupata hukumu, tofauti na mahakama nyingine za mwanzo. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, takriban asilimia 47 ya wananchi wanaishi mbali na mahakama. Hii inalazimika kutumia muda mwingi na gharama katika kufikia mahakama za mwanzo. Hivyo basi inakuwa ni kikwazo kwa wao katika kupata haki. Mpaka sasa zipo mahakama mbili zinazotembea ambazo zinafanya kazi katika jiji la Mwanza na nyingine katika jiji la Dar es Salaam, zikiwa zimefadhiliwa na Benki ya Dunia, na hadi sasa kesi zaidi ya 1200 zimekwisha tolewa hukumu. Moses Ndelwa ni mratibu wa mahakama zinazotembea.
Na tumefanikiwa kusikiliza ndani ya muda mfupi zaidi. Yaliyokuwa mengi tumesikiliza ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa hiyo hilo wananchi wamelifurahia na wameona kwamba ni fanikio kubwa, na sisi kama tunajivunia kwamba ni fanikio kubwa sana kwetu.
Baadhi ya wataalamu wa sheria wanasema kuanzishwa kwa mahakama hizi ni vyema, lakini si suluhisho la kudumu. Serikali inabidi kuwekeza katika kujenga mahakama nyingi za mwanzo. Lakini angalau jitihada hizi zimeanza kuleta matumaini, hasa kwa majiji haya ambazo mahakama hizi zimeanza kufanya kazi, huku kukiwa na mahakama si zaidi ya 60 ambazo zinahudumia wakazi zaidi ya milioni 7. Jennifer Nkwabi ni hakimu katika moja ya mahakama zinazotembea.
Tunaweza tukamsikiliza hata kesho yake tu, tukamfungulia leo na kesho yake tukamsikiliza kama ni siku ya gari kwa maeneo yale ambayo yeye anaishi. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa, na tunawasikiliza kwa haraka, huduma wanaipata kwa ukaribu zaidi.
Kutokana na mahitaji ya mahakama, si jambo la kushangaza kama ninavyoona hapa watu wakiwa wamejipanga Athari kama mnyororo, wakivuta subra nje ya mahakama zinazotembea ili kupata huduma za kimahakama.
Namna hiyo ni mahakama zinazotembea koti, unachukua hukumu yako kutoka ndani ya gari. Ni taarifa yake Humphrey Mgonja. Nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni anatarajia kutoa kanuni mpya za kudhibiti virusi vya COVID-19 baada ya kukutana hii leo na jopo kazi maalum la kupambana na korona. Hatua hiyo ni kutokana na idadi kubwa ya maambukizi mapya ya virusi vya COVID-19 vilivyoingiza taifa hilo katika wimbi la pili ambalo kwa sasa hata watoto wadogo wanaambukizwa virusi hivyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na ripoti kamili.
Katika hotuba yake mwishoni mwa juma, Rais Museveni alionya taifa kufuatia ongezeko la virusi vya COVID-19 nchini. Hii ni kutokana na wananchi kujisahau, kutofuata kanuni za kudhibiti virusi vya korona zilizotolewa na wataalamu wa afya mwaka jana, wakati Uganda ilipotangaza mgonjwa wa kwanza mnamo tarehe 21 Machi. Rais Museveni alitangaza kufungwa shule zote nchini zikiwemo vyuo vikuu, lakini kufuatana na kupungua kwa virusi mwaka jana mwezi wa Oktoba alilegeza masharti na vyuo vikuu kufunguliwa na shule za sekondari madarasa ya juu na watahiniwa katika shule za msingi. Lakini wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la tatu walipangiwa kurudi shuleni tarehe 7 mwezi huu wa Juni. Kufuatana na hali ilivyo kwa sasa, zaidi ya wanafunzi 800,000 wameripotiwa kupatikana na maambukizi ya korona katika shule 29, huku baadhi ya shule zikifunga kutokana na baadhi ya wanafunzi kupata maambukizi. Rais Museveni anatarajiwa kutoa tamko leo, aidha kurudi zuio la kukaa nyumbani na kuweka masharti mengine magumu ya kudhibiti virusi vya korona kama alivyosema mwishoni mwa juma.
Nimekuja leo kutoa onyo kote nchini kwamba tunaingia katika wimbi hili la pili baada ya mkutano wa siku ya Jumatano na kwenda kuwapatia kanuni mpya za kudhibiti virusi vya ugonjwa wa korona zitakazolazimu kuzifuata. Nimeambiwa kwamba hawa polisi ni mafisadi, wakipewa amri wao wanafanya mambo yao tofauti. Tunakwenda kuwakamata.
Tangu rais alipotoa onyo hilo, jeshi la polisi limeanzisha operesheni kali kwa wanaovunja kanuni za wataalamu wa afya, ikiwa juzi waliwakamata watu 700,000, pikipiki za bodaboda zaidi ya 400,000 pamoja na magari kwa kuvunja kanuni za kudhibiti virusi vya korona. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kufikia jana Uganda ina wagonjwa 47,761 huku watu 362 wamepoteza maisha, ikiwa wilaya ya Kampala na Wakiso ndizo zilizo na maambukizi makubwa zaidi. Rais Museveni ametoa wito kwa wananchi vijijini wakae vijijini kwao, wasije Kampala na Wakiso kwani kuna maambukizi makubwa. Sasa watu wamejitokeza kwa wingi kupata chanjo ya COVID-19 kukiwa na misururu mirefu katika vituo vya afya.
Shukran Isaac Mumena. Tunakwenda moja kwa moja sasa hao viwanjani kwake Omar Mkambara Kipienga.
Na asante sana Leonard Mubali, na moja kwa moja nianzie nchini England ambako zikiwa zimesalia siku 9 tu kabla ya kuanza kwa michuano ya Ulaya mwaka huu, meneja wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate amesema kwamba kama watashindwa kufika hatua nusu finali basi itakuwa ni hatua ya kwamba wamefeli katika michuano hiyo. Alipoulizwa na waandishi wa habari hapo jana, alisema kwamba wanatakiwa kufika nusu finali na kufika finali katika michuano hiyo, na hii itakuwa jambo la lazima kwao kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya mwaka huu. Na nikujuza sasa matokeo ya michezo ya kirafiki ambayo ilipigwa usiku wa jana au usiku wa kuamkia leo, ambako Croatia walicheza na Armenia, ilienda sare ya goli 1-1, wakati Kosovo akishinda goli 4-1 dhidi ya San Marino. Lithuania akacheza na Estonia na Estonia akishinda goli 1-0, kati Macedonia na Slovenia ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Poland na Russia pia ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Na baada ya hapo jana meneja wa klabu ya Everton Carlo Ancelotti kujiunga rasmi au kurejea rasmi kwenye klabu yake ya zamani ya Real Madrid kwa mkataba wa miaka 3, hatimaye Everton imeanza mchakato wa kutafuta meneja mpya wa kuweza kuwanoa The Toffees. Meneja wanaotajwa kuweza kupigiwa upato wa kupata nafasi mpya kuwanoa The Toffees ni pamoja na meneja wa Rangers Steve Gerrard, nyota wa zamani wa Liverpool, pamoja na kocha mwingine wa zamani wa Liverpool Rafa Benitez kuweza kuchukua nafasi ambayo imeachwa wazi na Don Carlo au Ancelotti. Lakini kule nchini Brazil kumekuwa kuna kupingwa zaidi kwa nchi hiyo kuweza kuandaa michuano ya Copa America ambayo inafanyika pia mwezi huu.
Na rais wa taifa hilo Bolsonaro amesema kwamba kabla ya maamuzi ya kuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuwa waandaji wa michuano hiyo ambayo ilikuwa ifanyike nchini Argentina, kwanza waliweza kuzungumza na wataalamu wa afya kujua inaweza vipi ikafanyika michuano hiyo. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi, bali niseme kwa heri kwa sasa.
Shukran.